إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى: والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق. Jana tulimaliza nukta zinazofungamana na safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya al-Isra wal-Mi'raj. Al-Isra wal-Mi'raj. Na baadhi ya ikhwa wakaomba ya kwamba kwa nini ya kwamba tusizungumze au kukieleza kisa hichi kwa mujibu wa hadithi sahih zilizothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tukaeleza kisa cha Isra na Mi'raj kwa mujibu au kulingana na ahadith za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah twaliangazia jambo kama hili, na pengine Jumatano ijayo tutajaribu kadri ya uweza tukizungumze kisa cha Isra na Mi'raj kwa mujibu wa ahadith sahih zilizothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Abu Ja'far at-Tahawi, leo tuingia katika masala ya haudh. Haudh ni birika ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake na wafuasi wa mitume na wafuasi wake umma wake watakunwa maji katika birika hili, birika ambalo lina sifa ambazo nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alozieleza au alaeleza kuhusu haudhi kama hii. Haudh ni birika ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam atatangulia mpaka mahali kama hapa na kuonyesha maji katika watu katika ummati wake. Na hii ni miongoni mwa aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa, ya kwamba wale ambao walikuwa wameshikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio watakaokunywa maji katika haudhi ya Mtume. Allahumma ij'alna minhum. Na wale ambao walozua walokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wataekwa mbali, wafukuzwe na malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam awalilie malaika, awaambie hawa ni katika ummati wangu. Malaika wamwambie innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, wewe wasema hawa ni katika ummati wangu, wewe hujui mambo gani ambao walikuja kuyazua katika dini ya Allah baada ya wewe kuondoka. Awaambie watu suhqan suhqa, au bu'dan bu'da, kaeni mbali, kaeni mbali. Hii ndiyo sampuli ya watu ambao hawatokunywa maji katika haudhi ya Mtume. Naam, asema Sheikh Abdurrahman bin Nasir al-Barrak, tawatarat as-sunna عن النبي صلى الله عليه وسلم في الخبر عن حوضه, zimepokewa kwa njia nyingi katika sunna kutoka kwa Mtume Juu ya habari ya haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Zaid, aliwaambia yani maansar, fasbiru hatta talqauni ala al-hawdhi, subirini mpaka mtakapokuja kukutana na mimi kwenye haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haudh itakuwa katika makawanda ya kiyama kabla ya kuingia watu katika pepo. Watakunwa katika haudhi hii almutamassikuna bisunnatihi, wale ambao walishikamana na mwenendo wa Mtume hapa ulimwenguni. Faman shariba minhu, yoyote atakayekunywa maji katika haudhi hii ya Mtume, lam yadhma ba'daha abada, hatoshikwa na kiu kabisa. Kwa hivyo fayajibu al-iman, ni wajibu kuamini bima dallat alayhi hadhihi al-akhbar, kwa yale ambayo yaliyokuja, yani dalili juu ya habari kama hizi. Wa ahlu sunna wal jamaa, na ahlu sunna wal jamaa yu'minuna bidhalika, wanaamini jambo kama hili. Naam, asema Abu Ja'far at-Tahawi, wal hawdhu alladhi akramahu Allah ta'ala bihi ghiyathan li ummatihi haqqun, na haudh ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alomkirimu kwa kumpa haudhi hii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ghiyathan li ummatihi, kwa ajili ya kuwaokoa ummati wake na kuwaonyesha ummati wake, haqqun, ni jambo ambalo ni la haki, ni jambo ambalo liko limethubutu. Na haya ni katika mambo yanayohusiana siku ya Kiyama, kama tulivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, fasbiru hatta talqauni ala alhaud, nyinyi mutakapoishi mutaona mambo mbalimbali ambayo yasiyowapendeza, basi wakati kama huo musifanye lolote, kuweni na kuwa na subra mpaka mutakapokutana kwenye mpaka mutakaponikuta mimi kwenye haudhi, yani siku ya Kiyama. Naam, haudhi itakuwa katika pepo, na kama ilivyokuja katika hadithi ya Bukhari na Muslim, maji ya haudhi kama haya yatakuwa yatoa katika mto wa Kauthar. Maji haudhi hii ambayo birika la Mtume, maji yake yatakuwa yatoka wapi? Katika mto wa Kauthar ambao uko peponi. Kutakuwa na nini? Na gatas, ambayo manake mitirizi ya maji ambayo yatachukua maji yatamiminwa kutoka katika mto wa Kauthar peponi mpaka kwenye haudhi ya Mtume, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yashkhabu fihi mizabani min aljanna, yatamiminwa ndani yake kutokamana na mitirizi ya maji kutoka katika pepo. Na vile vile sifa ya haudhi ya Mtume, urefu wake ni masafa ya mwezi na upana wake ni masafa ya mwezi. Hii ndiyo ilivyokuwa. Na vile vile imekuja katika hadithi ya kwamba vyombo vyake vitakuwa ni vingi vya kunia, kaadadi aniyati nujum, kama idadi ya nini ya nyota. Wa annahu ahla min al-asal, na yatakuwa maji yake ni maji matamu kuliko asali. Wa anna man shariba minhu, na yule ambaye atakayekunywa maji yale, lam yadhma ba'dahu abada, yani hatoshikwa na kiu baada yake. Ila ghairi dhalika min as-sifat, na sifa nyingine katika sifa ambazo alwarida zilizokuja na kupokelewa fi haudhi nabiyina. Haya ni mambo ambayo ni katika mambo ambayo ahlu sunna wal jamaa wanaamini na i'tiqad. Miongoni mwa i'tiqadi ya ahlu sunna wal jamaa ni kuamini ya kwamba nini haudh, na watu wa mwanzo kuna haudhi hii watakuwa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kabla ya kuingia katika darsa, kuna masala ya khilaf baina ya maulama wa ahlu sunna. Khilaf ya kwanza juu ya masala ya haudh katika aqida ya ahlu sunna wal jamaa, hal alhaudh qabla jisri jahannam au aljisri qabla alhaudh? Hii haudh, birika watakalokuna watu maji na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Litakuwa kabla ya watu kuvuka katika briji ya moto au itakuwa kabla ya watu kuvuka katika briji ya moto, au aljisri kabla alhaud, au briji itakuwa mwanzo alafu ndio haud. Sote sisi watu wanapokwenda watapita katika sirat. Sirat ni njia ambayo adaku min ash-sha'r, ni nyembamba, Mtume asema kuliko nyele. Hii nyele itukue. Sasa sirat ambao sote tutakaopita, yani kwenda katika pepo, kila mtu atapita nyembamba kuliko nini? Nyele, na chini yake kutakuwa kuna moto wa Jahannam. Wavuka, wafuka, watu watapita, kila mmoja atapita. Wale waumini watapita salama mpaka wakivuka jisri kama hii waelekee katika pepo. Allahumma ja'alna minhum. Na wale ambao wasokuwa ni waumini, yani ya kwamba wakipita wataanguka katika moto wa Jahannam. Allah asema thumma nunajji alladhina ittaqaw wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Alafu thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Watu watapita, watu watapita, kila mmoja atapita katika jisri. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman mardiya. Hili ni jambo ambalo lazima wakishapita, thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale waliokuwa wakimcha Allah, wa nadharu dhalimin, tutawawacha wale watu waovu, fiha jithiya, wakiingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwapiga magoti kwa adhabu. Sasa suala ni kwamba je, hii haudh itakuwa ni kabla ya kuvuka ile briji au yani ya kwamba yani itakuwa kabla ya kuvuka ile briji ya moto, au itakuwa yani ya kwamba briji iko mbele alafu nyuma iko haudh? Asema Sheikh yani Saad bin Nasir al-Shatri, waljawab anna hadhihi almas'ala waqa'a fiha alkhilaf baina ahli alilm, ni jambo ambalo lina khilaf kati ya maulama ahlul ilm. Wengine wasema ya kwamba haudh itakuwa baada, na wakaeleza sababu yao, yani mwanzo itakuja jisri ile briji alafu haudh. Wengine wakasema la, mwanzo itakuja ni haudh, kwa sababu watu wakitoka kwenye makaburi watakuwa wana kiu kweli kweli, kwa hivyo watakunywa maji alafu ndio watakwenda katika nini? Watakwenda katika jisri ile briji. Na haya masala ni masala ambayo yana khilaf na haikuja dalili ambao kuainisha itakuwa wapi, lakini yani almuhim haudh itakuwa kabla ya watu kuingia wapi? Kabla ya watu kuingia wapi? Peponi. Hili suala la kwanza. Suala la pili, je, hal likulli nabiyyin haudhun mustaqillun? Je, kila mtume atakuwa na haudhi yake? Au anna hadha min khasa'is an-nabi, au hii haudh ni katika mambo ambayo makhsus alipewa mtume? Tumfahamiana. Suala la pili la khilaf katika maulama wa ahlus sunna, je, haudh kila mtume atakuwa na haudhi yake au hii ni kwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna hadith alipokea al-Imam at-Tirmidhi na akaisahihisha Sheikh al-Albani katika Sahih at-Tirmidhi na silsila al-ahadith as-sahiha, asema mtume sallallahu alaihi wasallam, inna likulli nabiyyin hawdha, kila mtume atakuwa na haudh, walakin a'dhamuha, lakini haudhi ambayo itakayokuwa kubwa ni haudhi ya mtume. Hii walakin a'dhamuha si maneno ya mtume. Mtume asema inna likulli nabiyyin haudha, kila mtume atakuwa na haudhi yake, umma wake utakwenda kunywa, lakini haudhi kubwa itakuwa ni nini? Haudhi kubwa itakuwa ni ile ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala ya haudh yafungamana na masala ya aqida upande gani? Mtu akaja akauliza haya masala yafungamana na mlango wa aqida katika upande gani? Kwa sababu ni habari ya siku ya Kiyama. Sababu ya kwanza, anna alhawdha amrun ghaibiyun, masala ya haudh ni masala ya ghaib.
Hatuyajui. Walimanu bilumuri lghaibi wajibun, na kuamini masala ya ghaibu ni wajib, ni wajib. Kwa nini suala la haudh ikawa ni katika masala ya nini? Ya aqida? Kwa sababu ni jambo ambalo la ghaib, na ghaib ni katika masala ya nini? Ya aqida, tuyaamini. Sababu ya pili ya kuzungumzia masala ya ghaib ndani ya vitabu vya aqida ya Ahlus Sunna, sababu suala la haudh, ukisoma kitabu chochote kinachofungamana na aqida ya Ahlus Sunna, suala hili liko, na ukiona suala hili liko, ina maana kuna baadhi ya mapote wamekwenda kinyume na aqida ya Ahlus Sunna katika masala haya, kama walivyokwenda kinyume katika masala mengine. Tumfahamiana kwa nini twazungumza masala haya katika aqida? Kwa sababu kuna baadhi ya mapote wamekwenda kinyume na aqida ya kuamini haudh. Kwa nini? Naam, anna alhawdha khalafa fihi taifatan. Sheikh Saad bin Nasir al-Satri katika sharh ya aqidatu yani at-Tahawiyya asema masala ya haudh kuna mapote mawili wamekhalifu, wamekwenda kinyume na Ahlus Sunna. Alula, pote la kwanza walikwenda kinyume na aqida hii, almubtadia, ni mubtadia min alkhawarij warafidha. Khawarij na Rafidha wamekwenda kinyume na aqida ya Ahlus Sunna katika masala ya nini? Ya haudh. Wa mukhalafatuhum, na kukhalifu kwao na kwenda kinyume kwao, laysat fi ithbati alhaudh, si katika masala ya kuthibitisha haudh. Wao wakubali wathibitisha hii haudh, walakin fi annahum, lakini wao jaalu ahadith alhaudh, wamezifanya hizi hadithi za haudh ala ghairiha ma hiya alayhi, kinyume na vile ilivyo uhakika. Yani wamezitukua hizi hadithi zinazofungamana na masala ya haudh wakazitafsiri na kufahamu na kuzieleza kinyume na vile ambavyo njia sahihi ya aqida Ahlus Sunna. Haya vipi? Faqalu, wakasema innal ladhina irtaddu, wale walioritadi, falam yaridu ala alhawdhi, wakawa wao wale ambao irtaddu, walioritadi wakanyimwa kunywa maji ya haudhi, humu sahaba, ni masahaba. Yani wasema wale watakaofukuzwa katika haudhi, Khawarij, Marafidha, Mashia, wasema ni nani? Ni masahaba. Fahum yaqulun, wao wasema biwujudi alhaudh, wasema haudhi iko, lakinnahum yaqulun, lakini wao wasema inna alladhina yariduna anhu yawma alqiyama yuradduna anhu, wale ambao yuradduna anhu, watakaoridishwa wafukuzwe na malaika na mtume awaambie suhqan suhqan, humu sahaba, ni masahaba. Hii ndio aqida ya nani jamani? Na mashia. Qalu, wakasema, kwa nini waseme masahaba ndio watakaofukuzwa na ndio walioritadi? Wasema lam yabqa ala al-iman baada mauti an-nabii sallallahu alayhi wasallama min as-sahaba illa nafarun qalil, wasema yani hawakubakia katika Uislamu baada ya mtume kufa masahaba isipokuwa wachache, wote waliritadi. Waliyadhu billah. Hii ndio aqida ya nani? Ya Rafidha. Waseme ya kwamba hadithi za haudh iko, lakini ambao hawatokunywa maji ya haudh, waliyadhu billah, na watakaofukuzwa ni kina nani? Ni masahaba. Na nkamsikia mtu mpaka leo iko hai asema ya kwamba, na ni watu ndani ya mji, Shia mkubwa hadahu Allah, asema kina Abu Huraira, malaika watasema ndani ya kaseti, fukuza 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 Abu Huraira, weka Abu Huraira kando. Wallahi, subhanallah, watu watakwenda mjibu nini Allah? Na huyu akifa mtamsalia? Asema wazi ya kwamba Abu Huraira ataambiwa fukuza fukuza. Abu Huraira sahaba anahifadhi hadithi zaidi katika masahaba wote, subhanallah. Naam. Thaniyan, pote la pili, Almu'tazila. Mu'tazila ankaru alhawd, Mu'tazila wamepinga, wasema hakuna haudh.
Wakasema hakuna nini haudh, wakatumia akili wakazikanusha hadithi. Ndiyo sababu ya suala la haudh likatiwa katika masala ya nini, ya aqida. Kwanza ni katika masala ya ghaib, sawa. Pili ni kwamba masala ya haudh, yani kuna mapote mawili waliokwenda kinyume na aqida ya nani, Ahlus Sunna, ni yani Khawarij na Rafidha na nani tena na Mu'tazila. Nafikiri tumfahamiana, sio? Nafikiri huu ndio utangulizi kabla ya kuingia katika kitabu chetu cha Al-Allama Al-Fawzan. Haya, twaja katika kitabu والحوض الذي أكرمه الله تعالى به غياثا لأمته حق. Asema Sheikh, na haudhi ambayo Allah alimkirimu, yani ya kwamba mtume wake kwa ajili ya kuutunuku ummati wake na kuwaokoa ni haqqun. Asema Al-Allama Al-Fawzani, min jumlati ma ya'taqiduhu ahlu sunna wal jamaa, miongoni mwa mambo ambayo wanaoitakidi ahlu sunna wal jamaa, ma sahha fihi al-khabar, yale ambayo yaliyosihi habari an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume, min umuri yaumi alqiyama, miongoni mwa mambo ya siku ya Kiyama, wama yahduthu, na yale yaliyotokea fi yaumi alqiyama, katika mambo maanake katika siku ya Kiyama, min umurin, katika mambo yanayofuata, yale yatakayotokea siku ya Kiyama, miongoni mwa mambo ambayo yanayofuata. Famin dhalika, katika hayo, alhaudh, haudh, watu watakunywa katika birika ya mtume. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume, akhbarana, ametupa habari sisi, anna lahu hawdhan fi yawm alqiyama, siku ya Kiyama atakuwa na birika lake, fi almahshar, katika mahshar, uwanja wa hisabu, yariduhu atba'uhu, watakunywa katika birika lile, atba'uhu, wafuasi wa mtume, alladhina amanu bihi, walomuamini yeye, wattaba'uhu, wakamfuata, fayashrabuna minhu, watakunwa katika haudhi ile. Faidha shariba minhu sharbatan wahida, watakapokunwa sharbatan wahida, yani kinywaji kimoja, lam yadhma'u ba'daha abada, hawatoshikwa na kiu kabisa. Wadhalika lianna yawma alqiyama, nao ni kwa sababu ile siku ya Kiyama, yaumun shadid, ni siku kali, wa asib, na nzito, wa fihi harrun shadid, na kutakuwa na joto kali. Twaja chini hapa, footnote number 1, fa an Anas bin Malik radiyallahu anhu, hadith imepokewa na Anas bin Malik kutoka kwa Bukhari na Muslim, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna qadra haudhi, hakika yani kadri na kiasi cha haudhi yangu, ma baina Aila wa Sanaa min al-Yaman, yani upana wa haudhi yangu ni kama baina ya Aila na Sanaa, yani ni masafa makubwa. Wa inna fihi min al-abariq, ndani ya haudhi yangu kutakuwa na vikombe vingi, kaadadi nujumi samaa, kama idadi ya nyota za mbinguni. Naam, tayib. Fayahsulu dhamau shadid, kutapatikana kiu kali. Fajaala Allahu hadha alhawd, Allah akafanya haudhi hii ghiyathan li ummati Muhammad, ni kama uokozi wa ummati Muhammad, yughithuhum bihi, atakaowamisha maji haya. Wa maalum, na ni jambo ambalo lenye kujulikana, anna alghaitha, hakika ya mvua, alladhi yunazziluhu Allahu min as-samaa, ambayo Allah anaiteremsha kutoka mbinguni, mvua ile tahya bihi al-ard, huhuisha ardhi, wa tahya bihi an-nufus, na huisha nafsi za binadamu. Fakadhalika alhawd, vile vile hii haudh, fa innahu ghiyathun, ni uhuisho na msaada na maji, yaghithu Allahu bihi alibad, Allah atawaonyesha waja wake, inda shiddati hajatihim, Wakati wa shida ya haja yao, ila almai, ya maji. Watu watakapokuwa na kiu ya maji, wale waumini watakunywa katika haudhi ya nani? Ya Mtume. Walhaudh, asema Sheikh Fauzan, haudh huwa majmau lma, ni mkusanyiko wa maji. Waqad wasafahu Allah, waqad wasafahu alayhi salatu wassalam, Allah aliisifu haudhi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliisifu haudhi hii biannahu haudhun adhim, ni kwamba birika kubwa. Tuluhu shahrin, urefu wake ni masafa ya mwezi. Wa ardhuhu shahrun, na upana wake ni masafa ya mwezi. Wa aniyatuhu, na vyombo vyake vya kunia, adadu nujumi samaa, ni kama idadi ya nini? Ya wingu wa nyota za mbinguni. Wa anna man yashraba minhu sharbatan, atakayekunywa tama moja, lam yadhma ba'daha abada, hatoshikwa na kiu. Maji gani haya? Mauhu abyad min al-laban, maji yake meupe kuliko maziwa. Wa ahla min al-asal, na matamu kuliko asali. Twaingia namba mbili, hadithi katika footnote aliipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. An Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haudhi masiratu shahrin, haudhi yangu ukubwa wake ni masafa ya mwezi mmoja, mtu kutembea mwezi mmoja. Mauhu abyad min al-laban, maji yake meupe kuliko maziwa. Warihuhu, na harufu ya maji yake, atyabu min almisk, harufu yake ni nzuri kuliko misk. Wakizanuhu, na vyombo vyake vya kunia, kanujumi samaa, kama nyota za mbinguni kwa idadi. Man shariba minhu fala yadhma abada, atakayekunywa hatoshikwa na kiu kabisa. Naam, asema Sheikh Fauzan hafidhahu Allah, wa akhbara alayhi salatu wassalam, na akatolea habari Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu yariduhu aqwamun, ya kwamba watakunywa katika haudhi hii watu. Thumma yudhadun, kisha watazuiwa, watafukuzwa. Wayumnaun, wakatazwe, min ashurbi minhu, kunwa. Yani wa akhbara alayhi salatu wassalam, na akatolea habari annahu yariduhu aqwamun, watataka kunwa katika maji haya watu, thumma yudhadun, wazuiliwe, washungwe, wayumnaun, wakatazwe, min ashurbi minhu, kunwa katika maji yale. Fayaqulu rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema ya rabbi ummati ummati, ewe Rabbi ummati wangu hawa, ummati wangu mbona wafukuzwa? Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Allah aseme kumwambia innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui yapi walokuja kuyazua baada yako wewe kuondoka. Fayaqulu alayhi salatu wassalam, aseme Mtume sallallahu alayhi wasallam, suhqan wa bu'dan liman baddala wa ghayyara, wakae mbali wasongee kando, liman baddala, kila alobadilisha akageuza katika dini. Kwa hivyo uqubatul mubtadi', adhabu atakayopata mzushi kesho akhira, hatokunwa katika haudhi ya Mtume, hatokunwa kwa ajili ya uzushi ambao alikuwa nao. Hadith ameipokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Wayumna'u, watazuiliwa, min wurudihi, kunwa katika haudh, ahli al-bid'i al-mudilla, wale watu wa bid'a wenye kupoteza watu, wakazua almukhalifuna lirasulillah, wale mkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakenda kinyume naye, alladhina kafaru, ambao walokufuru, wartaddu ala aqabihim, wakarudi nyuma kwenye visigino vyao. Haula tarikina sunna, wakiacha sunna. Na kuna watu waliyadhu billah, jambo la sunna huliata kusudi.
Atasema nkilifanya sintakuwa kama Wahabi. Allahu akbar! Yuko dai mmoja mwaka jana alitoa khutba maulidini, akawaambia jamani wenzangu, hebu sisi tujipambe na sunna za Mtume. Sisi twasema twampenda Mtume, lakini hatuna moja katika sunna zake. Hatuweki ndevu, nguo zetu ziko chini ya macho ya miguu, hatufungi, hatuna lolote. Bora mpenda Mtume, mapenzi gani? Kwani yule ambaye asokuja maulidini hampendi Mtume? Jamaa wakamfuata bwana, leo mkwa Wahabi mpa pesa, sasa nsema vibaya. Naam, na wengine nao wakaleta vituko, wakasema ya kwamba nyinyi watu wa tariqa, yoyote ambaye asokuja maulidini kwa kuogopa korona hampendi Mtume. Huyo ndio ampenda Mtume. Mtume si Allah asema wala tulqu biaidikum, msijitie katika maangamivu. Wenda kule mtu akikohoa akikuambukiza unjitia katika maangamivu. Sasa mimi nafuata aya ya Allah. Je, na Mtume asema la yuridu mumridun ala almusih, mgonjwa wa kuambukizwa asitangamane na mtu mzima akamwambukiza. Sasa mimi ambaye nitafuata hadithi ya Mtume hii, nitakuwa nampenda Mtume au sikumpenda? Wewe unakwenda kinyume ukaambuzika na ukaja nyumbani kwako ukaambukiza watu, utakuwa wampenda Mtume? Allahu akbar! Ma hakadha ya Saadu turadu al-ibli. Hii ndiyo tabu, yani ya kwamba watu wamekosa hija kwa ajili ya maradhi, watu wamekosa qiyamu llail kwa ajili ya maradhi. Imetuambia maulidi jamani, subhanallah, haiko wapi na wapi, ni mambo yaingia katika maakul. Lakini hatustaajabu ikiwa mtu aweza akamsifu mtu kwa kwamba mbabake akasema ya kwamba yeye ni bora kuliko Saad bin Muadh ambaye kifo chake kilichotingisa arshi ya Allah. Tusimstaajabia kusema mengine, hawa ya nafsi ndio zampoteza. Tarikina sunna, wale watasunna, wadhahibina biahwaihim, na kwenda kwa hawa zao, wa araihim almadhahib almunharifa, na fikra zao na rai zao za madhhab potofu. Haula hawa, yani ya kwamba mimi nashangaa, yani mpaka mtu awe na jura ya kwamba mtu asitukue tahadhari. Wewe imamu wa msikiti atakayekuja akaambukizika msikiti, akapata maradhi msikitini, na yote ni wewe, hukuchukua tahadhari kuambia watu wako. Yule mtu akiambukiza ikawa ni sababu ya mauti yake na aila yake, nani atakayebeba dhima? Naam, na hii ndio tabu. Sisi katika dini hatutaki kuwasikiliza maulama, viongozi wa dini. Allah asema fasalu ahla dhikri, lakini hasikizwi, hatutaki. Angalia vijana na hapa juu, maskini majahili, lau wamkalisha, hebu niambie, kwa nini wewe hutaki kusali hivi, itakuwaje? Hana dalili hata moja. Na watu namna hii, vijana namna, nawaambia ni rahisi kuathirika na fikra za kikhawari. Wallahi nawaambia hawa hawa msishangae ambao wanaoambiwa wakaelekezwa wakakataa, kesho wakawa na fikra za kikhawari. Wachunguzani mtakaojawapata. Vile vile Ibn Abbas alipokwenda kuwalingania, waliokubali wakarudi katika haki, waliokataa siku ya Nahawand wakashika bendera ya ukhawari, na hapa mtakuja waona. Nawaambia haiwezekani, sababu nao wamwambia nipe dalili, wallahi hakupi. Wallahi kusali hujui wewe, leo wataka kutoa fatwa dini ukaata salatu jamaa kwa jambo ambalo la dharura. Naam, leo ukiwa saa ingine na mafua utasema nina mafua sihudhurii jamaa na maradhi haya. Allahu almusta'an. Naam, haulai yumnaun, hawa watazuiwa min haudhi nabii, na kuna maji katika birika ya Mtume. Kwa nini? Liannahum badalu wa ghayyaru, walibadilisha min hadiyi nabii sallallahu alayhi wasallam, uongofu wa Mtume. Wala yariduhu, wala hatakuwa katika birika hili.
Illa man kana muttabi'an, isipokuwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kufuata lisunnati rasulillah, na sunna ya Mtume, qaulan, kwa maneno, wa amalan, na vitendo, wa i'tiqadan, na kuitakidi. Naduru maa sunna haithu dara, twazunguka na sunna popote ilipo, maadamu inthubutu sisi na sunna na sunna, na ndio dalili ya kumpenda Mtume, natija yake ni hii. Wa baadhi ulama, na baadhi ya maulama, yara, wanaona anna alkauthar almadhkur fi qawlihi ta'ala, neno la Kauthar lililotajwa katika hapa neno lake aliposema Allah, inna a'tainaka alkauthar, tumekupa sisi Kauthar. Maulama baadhi yao wasema huwa alhaudhi, ni haudh. Na hii ni kauli yenye nguvu ambayo imekwenda na dalili ya hadithi. Wa baadhi ulama, na baadhi ya wanazuoni, yara, wanaonelea anna maana alkauthar, ya kwamba neno la tamko la Kauthar alkhairu alkathir, ni khairi nyingi. Hamid, ile khutba yetu ya Ijumaa ya suratul Kauthar iko haitie katika group ambayo tulifafanua masala ya haudh na masala ya nini ya Kauthar, itie. Naam, wala shakka, wala hapana shakka anna alhawdha. Tayib, yara, wanaonelea anna maana alkauthar, ya kwamba maana ya Kauthar alkhairu alkathir, ni kheri nyingi. Tafsiri mbili, maulama wasema wengine Kauthar ni haudh, na hii ina dalili ya hadithi. Wengine wanasema Kauthar maana yake ni alkhairu alkathir, ni kheri nyingi. Asema Sheikh, wala shakka, hapana shakka, anna alhawdha, ya kwamba haudh yadkhulu fi hadha alkhairu alkathir, hii haudh vile vile yaingia katika zile kheri nyingi. Sawa? Kwa hivyo haikutupana, liannahu khairun lihadhihi lumma, haudh ni kheri katika ummati huu. Naam, fahadha huwa haudhu nabi, jamanini, hii ndiyo haudhi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayajibu al-imanu bihi, ni wajibu kuamini, wa i'tiqaduhu, na kuitakidi, wa an yatamassaka al-insanu bisunna, na mtu ashikamane na sunna, hatta yarida ala hadha al-hawd, mpaka apate kunywa katika haudhi hii. Na katika hadithi Mtume asema mapote mawili, watu sampuli mbili hawatokunywa katika haudhi ya Mtume. Nani na nani? Sampuli mbili hawatokunywa maji katika haudhi ya Mtume, mapote nani na nani? La, alqadariya, wanaopinga qadar, na wengine nani? Na murjia. Watu wawili au sampuli mbili hawatokunywa katika haudhi ya Mtume. Qadariya, wale wanaopinga qadar, wasema hakuna qadar, Allah hajui lolote linalofanyika mpaka baada ya kuwa. Sio murjia ni wale wasema mtu wewe ukishasema la ilaha illa Allah tosha, si lazima kuswali. Wao matendo wayaregesha nyuma. Naam, haya, wala yuraddu anhu yawm alqiyama, hatarudishwa katika haudhi siku ya Kiyama. Twaja katika hadithi chini kumalizia darsa. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadith imepokewa na Anas ibn Malik asema, baina Rasulullah, alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhata yaumin, siku moja, twaiona hadithi chini hiyo, baina adhhurina, akiwa mbele yetu tumekaa naye, idh aghfa ighfaatan, alishikwa na usingizi mpaka akafanywa kama kushikwa na usingizi, kichwa kikenda chini. Thumma rafaa ra'sahu, kwa muda kisha akakiinua kichwa chake, mutabassiman, huku iwateka. Fakulna, tukumwambia, ma adhakaka ya Rasul Allah, kinachokutekesha nini Mtume wa Allah? Qal, akawaambia, unzilat alayya anifan, sasa hivi ninateremshiwa mimi sura katika Qur'an. Faqaraa, akasoma, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar.
Inna shani'aka huwa al-abtar. Thumma qal, kisha akawaambia, atadruna mal kauthar, mwajua kauthar nini? Faqulna, tukasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake wajua zaidi. Qal, mtume akawaambia, fa innahu naharun, Kauthar ni mto, waadanihi rabbi azza wa jalla, Allah ameniahidi siku ya Kiyama kunipa mto huu. Alayhi khairun kathir, ndani yake kuna kheri nyingi. Wa huwa haudhun, ni birika, taridu alayhi ummati yauma alqiyama, watakaokunywa ndani yake katika birika hili siku ya Kiyama kina nani? Wale waliokuwa wafuasi wa nani? Wa mtume na kufuata maneno yake. Walozua hawatakunywa yani maji katika haudhi ya nani? Ya mtume. Pia tumuomba mwisho Allah subhanahu wa hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale ambao watakaokunywa katika haudhi ya nani? Haudhi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, haudhi itakuwa kabla ya watu kuingia wapi? Peponi. Haitujalishi iwe ni kabla aljisri, kabla ya kuvuka ile yani daraja, au baada ya nini kuvuka, lakini itakuwa kabla ya nini? Yani haudh ni yani mto ambao watoka wapi? Peponi, ama sio? Yatakuwa na mitirizi ya maji, yani kutoka peponi mpaka katika haudhi ya nani? Ya mtume. Haya kwa nini yakawa ni masala ya aqida? Kwa nini masala haya ya aqida? Naam, kwanza ni katika masala ya ghaib. Pili, kuna baadhi ya mapote wale kwenda kinyume, wakageuza wakasema haudhi iko, lakini ya kwamba watakaofukuzwa nani? Masahaba Rafidha hao na Mu'tazila wakakana kabisa. Haya ndio yanayofungamana na nukta hii ya leo inayofungamana na nini? Na haudh. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.